Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alkarim almujibu likulli sa'il attaibu ala man tab falaysa bainahu wa baina alibadi hail ja'ala ma ala al-ardi zinatan laha wa kullu na'imin fiha la mahalata za'il حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافذ وحبائل فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila yetu ya kueleza umuhimu wa mtu kuwa na akhlaq, tukaeleza katika vipindi vilivyopita akhlaqi ni nini, tukaeleza natija ya mtu kuwa na akhlaqi nzuri, anapata nini hapa duniani na Mola Subhanahu wa Ta'ala atampatia nini yauma alqiyama. Tukaingia kueleza uharibifu ambao kwamba uko katika akhlaq na kwa nini kuna uharibifu kama huu, kwa nini mambo yameharibika. Tukaeleza ya kwamba wazazi wamezembea katika kazi yao. Tukaeleza hatuna tena role model ambaye kwamba kazi yake ni kuwa ni kioo cha jamii, ili hawa vijana pindi wanapoinuka watamani kuwa kama mtu kama yule. Tukaeleza ya kwamba alhurriya, freedom, kila mmoja leo ataka hurriya, kila mmoja leo ataka kumwabudu amtakaye, ataka kutembea atakako, ataka kuvaa atakavyo, ataka kuzungumza atakalo, ataka kufikiria atakavyo, yani mambo yote anataka kuyafanya bila kuekewa hudud, bila kuekewa vipingamizi, bila kupangiwa ya kwamba naam, hili waweza kufanya, hili waweza kusema kwa sababu ni la sawa, na hili hauwezi kusema kwa sababu si jambo la sawa. Ikhwata al-imani wal-Islam, katika mambo ambayo kwamba yanaharibu akhlaq, yanavunja akhlaq, yanasababisha utovu wa nidhamu kwa daraja ya juu zaidi ni technology. Tuko katika ulimwengu ambao kwamba lazima tutumie technology, kwa sababu mazungumzo, biashara, pesa, advertisements, kila kitu leo ni technology. Kwa hivyo technology kwanza ni jambo ambalo kwamba ni muhimu, ni jambo ambalo kwamba linayo ama ni kama kisu ambayo kwamba ina sehemu mbili ambazo kwamba ni sharp. Ukitumia vizuri itakupeleka katika njia ya sawa, ukitumia vibaya itakupeleka katika njia ya makosa. Na lengo la technology ni muwasalat. Technology tutumie katika kusambaza khairi, tutumie katika kukataza watu shari, tutumie katika kutengeneza akhlaqi za watu. Kama unavyoona katika channel nyingi utakuta ya kwamba watu wanasoma Qur'ani ndani ya technology. Ukiangalia katika social media wasomaji wamejazana, mawaidha yamejazana, anashid diniya islamia zimejazana. Yote haya ni katika faida ya technology. Lakini hii ni technology.
Ni katika silaha ambazo kwamba ni mbaya na ni silaha ambayo kwamba ni hatari kwa mwanadamu. Ni silaha ambayo kwamba lau tusipochunga, lau tusipoidhibiti, tutakuwa na mujtama ambao kwamba utakuwa hauna maana. Tutakuwa na mujtama ambao kwamba utakosa murua. Tutakuwa na mujtama ambao kwamba hautakuwa hauna mbele, hauna nyuma. Kwa hivyo teknoloji ni katika sababu ambazo kwamba zimesababisha utovu wa nidhamu, zimesababisha uharibikaji wa akhlaqi. Kama juzi rais wa Kenya alivyotangaza ya kwamba anataka kuzungumza na wale viongozi wa TikTok ili waweze kulimit baadhi ya content ambayo kwamba iko ndani ya TikTok. Kwa nini? Kwa sababu ile content ambayo kwamba siku za leo iko katika TikTok ina advertise immorality, ina advertise same sex marriages, ina advertise mambo ya LGBTQ, ina advertise mambo ambayo kwamba yataleta immorality katika dunia. Na maal asafi shadid, si hayo tu, utakuta na dada zetu wamo katika social media wanajitandaza, mamama zetu wamejazana katika ma social media wanajitandaza, wanajitangaza, wenye kucheza katika ma TikTok, wenye kuposti picha zao, wenye kuposti nyele zao, wenye kuposti mwili wao. Ni watu wamejazana, wamejazana, wamejazana kwa wingi. Yote haya yanasababisha wale wasichana wetu wakiangalia watu kama wale, wanaowaona ni watu successful na wao wataka kuwaiga. Walipoanza mmoja kufungua YouTube channel, sasa kila mmoja na yeye anafungua YouTube channel yake, anaeleza mambo yake. Hakuna makosa kufungua channel yako, hakuna makosa kuwa na channel yako, kuadvertise biashara yako, lakini iko makosa wakati umefungua channel yako kudhihirisha aura yako, kudhihirisha nywele zako, kudhihirisha pambo lako, kudhihirisha mwili wako. Yote haya ni makosa, lakini makosa yote ni kwa sababu sisi twafuata mila zisizokuwa za Kiislamu, twafuata mienendo ambayo kwamba si ya Kiislamu, tunafuata akhlaqi ambazo kwamba si za Kiislamu, tunafuata influence ambazo kwamba si za Kiislamu. Tumewaona watu wengine wasiokuwa Waislamu wanafanya, na mimi na wewe tunaigiza. Tunaona wale wanafanya ukosefu wa adabu, na mimi na wewe tunafanya ukosefu wa adabu. Na tukiambiwa ya kwamba mnayoyafanya ni makosa, hujawakali wale ambao kwamba wanawakataza wenzao kuhusu yale machafu wanaoyafanya katika social media wanaitwa haram police, au ni mapolisi wa kuzuia haramu hao. Sasa wewe wafanya madhambi paruanja, waika nywele zako paruanja, wajipamba paruanja. Kwa nini watu wasikurekebishe? Kwa nini watu wasikuambie? Kwa nini watu wasikupatie nasaha? Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, technology, yale yaliyoko katika technology kama ni ya Kiislamu yachukue, kama si ya Kiislamu watie wenyewe. Walan tardha anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Mayahudi na manasara hawatoridhia ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ambiwa hatta tattabi'a millatahum, mpaka wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam ufuate mila zao, mpaka wewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ufuate mienendo yao. Kwa hivyo Mayahudi na Manasara will not rest mpaka watuone mimi na wewe, wewe unaitwa Mbarak, wewe unaitwa Said, wewe unaitwa Muhammad, wewe unaitwa Ali, ubaki kuitwa hivyo hivyo Ali, ubaki kuitwa hivyo hivyo Muhammad, ubaki kuitwa hivyo hivyo Mbarak, lakini maneno yako ni maneno yasiyokuwa ni ya Mayahudi ya Manasara, vitendo vyako ni vitendo vya Mayahudi na Manasara, kunyoa kwako ni kama wanavyonyoa Mayahudi na Manasara. Na katika maneno ambayo kwamba twaelezwa kila siku ni kwamba Yahudi na Nasara, ana haja wewe uwe Yahudi ama Nasara, hana haja uvae msalaba, hana haja uende kwenye synagogues, hana haja wewe uende kwenye makanisa, wala hana haja hiyo. Lakini yeye ana haja wewe ubaki hivyo hivyo, lakini mtu akikuangalia wewe na akimwangalia yeye hamuna tofauti, muonekane hakuna difference kati yako wewe na kati yake yeye. Hii ni yote, wala tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka sisi tufuate mila zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, latattabi'anna sunana alladhina qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law salaku juhra dhabbin lasalaktumuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, latattabi'anna, wallahi mutafuata, sanana alladhina min qablikum, mienendo ya umma ambao kwamba walikuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, bimaana mutatembea sambamba. Hawa wakiingia wakianza kuteza uchi, si tuanza kuteza uchi. Wakianza kufungua mambo maovu, si tuwafungua mambo maovu. Hatta law dakhalu juhra dhabbin, hata kama wataingia katika shimo la mburukenge. Shimo la mburukenge ni shimo ambalo kwamba akiingia hajui anakwenda kutoka, hajui kule anaenda kupata nini. Hatta law salaku juhra dhabbin la salaktumuhu, sisi tutawafuata huko huko. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema haya, na tuangalie leo ni wangapi wetu tufuata mila zisizokuwa za Kiislamu? Ni wangapi wetu tunaangalia mambo katika social media, alafu wewe unakuja kuyaeka katika maisha yako, unakuja kuyafuatiliza katika maisha yako, unakuja kuyatumia katika maisha yako? Ni wangapi wetu? Ni wangapi wetu tunawashia watoto wetu makatuni? Je, twajua message iliyoko pale ni gani? Ama wamwekea ili apate kunyamaza afanya fujo, wamwekea ili apate kutulia? Hujui yule mtoto unamjenga psychologically, apenda zile cartoon, na akiwa mkubwa itakuwa haoni raha mpaka ayatabikishe yaliyoko kwenye cartoon. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, tukifunga sehemu hii ya uharibifu wa akhlaqi ni kwamba technology, tuwe na tahadhari na technology, tusiwe ni wenye kuiangalia technology bila kuweka vidhibiti. Katika technology kuna pornography. Kama nchi ya Kenya hakuna kidhibiti cha pornography, mtu yoyote aweza kuingia akaangalia chochote. Hakuna kidhibiti cha mambo machafu katika social media, hakuna kidhibiti cha mambo machafu katika website ambazo kwamba ziko katika www World Wide Web. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, technology tuwe makini nayo, tuichunge, tuhakikishe watoto wetu yale wanaoyaangalia yamridhisha Mola wao, yanatengeneza akhlaqi zao, yanamridhisha mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.